These people love you, so they say you must come back due to great public demand. God bless you. Karibu sana.
You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well.
Shangilie Bwana wakati anakuja kutusalimia na kuanza neno kwa wakati huu. Karibu mchungaji wetu.
Jesus. Hey, hey, yeah.
Kanisa la Bwana, haleluya, haleluya! Yesu Kristo asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa tena nafasi jioni ya leo kuwepo pamoja mahali hapa. Saidia kumwambia jirani yako, uwepo wako hapa si bure. Ninamshukuru sana mchungaji Dr. Eliona Kimaro. Tulizungumza sana habari ya huduma hii ya wiki mbili. Asubuhi nilisema nilitakiwa niwepo hapa kwenye yale majuma ya ushauri wa kichungaji, pastoral care and counseling, na ile kwa kweli ni field yangu ambayo ilikuwa ndio huduma yangu kufanya deliverance, lakini pia ni field ambayo nimeisomea kwenye kile chuo kikuu cha KSMC pale mkoani Kilimanjaro. Lakini kwa sababu nilikuwa nauguza, mnafahamu kuna kipindi niliaga hapa, nilikuwa nasafiri kuelekea India kumuuguza mke wangu, ratiba zilivurugika kama miezi miwili sikuwepo kwenye huduma. Kwa hiyo niliporudi kukimbizana na ratiba ambazo zilikuwa zimeshajaa nikashindwa kuwepo. Lakini dokta akaniambia ni lazima ulipize. Ananiambia kikombe tulichokinywea lazima ukinywee. Wakati anasafiri akaniambia wiki mbili zitakuwa ni za kwako, Jumatatu mpaka Jumapili, Jumatatu mpaka Jumapili. Na mimi nikalipokea na Roho Mtakatifu akanipa kitu cha kusema na wewe. Asubuhi nilikwambia nitakuwa naachilia tu zile baraka zilizojificha kwenye mwezi wa 10, na leo nilianza kufundisha habari za punda 10 waliobeba mema ya Wamisri. Na jioni nilikwambia nitakuwa na somo lingine kwa sababu tuna muda wa kutosha jioni. Na somo hilo nimelipa kichwa kinachosema watu walioibiwa wamefungwa na kuwa mateka wa yule adui. Nilifuatilia somo hapa ambalo mlikuwa mnaongea nalo, somo la urejesho, lakini bado kuna kitu Roho Mtakatifu aliniambia nije niseme kwa habari ya vifungo mbalimbali. Maana kuna watu wanatembea wakifikiri kwamba wako huru, lakini Biblia inasema wamefungwa. Kwa hiyo wiki hii itakuwa ni wiki ya kuomba sana. Unahitaji kuomba sana bila kuombewa sana. Na Ijumaa ndipo tutafanya maombi na maombezi. Na Ijumaa nitashughulika na roho moja tu, roho ya mauti.
Biblia inasema adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Mauti ya kiroho, mauti ya kiuchumi, mauti kwenye elimu, mauti kwenye biashara, mauti kwenye kazi, mauti juu ya uzao. Ndiye adui ambaye tutapigana naye hapa siku ya Ijumaa. Haleluya kanisa. Funika macho yako tuombe. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, ni ahadi yako ya kwamba Mungu utatia maneno yako katika kinywa changu na hayo maneno yatakuwa moto. Jehova, kila aliyeko mahali hapa, haijalishi amefungwa, ameibiwa, yupo kwenye gereza la aina gani, He Mungu uliye hai, madamu umempa nafasi ya kuungana na sisi mahali hapa, wengine kwa njia ya redio, wengine kwa njia ya YouTube, wengine kwa njia ya televisheni, Baba uliye hai, ninaituma damu yako isiyozuilika ilimwagika pale Golgotha, ipo mahali hapa jioni ya leo, inamfikia kokote aliko ambaye amefungwa na nguvu za giza na roho za mapepo na roho za uchawi na roho za majini. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninatangaza mbingu za mahali hapa, ardhi ya mahali hapa, he Mungu, vikageuke kuwa mtumishi wako kwa ajili ya kupeleka msaada wa kila aliyeko mahali hapa na anayeungana na sisi katika damu ya mwana kondoo. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Kitabu kile cha Isaya mlango ule wa 42 mstari mmoja ule wa 22 na waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 mstari wa 8b. Kitabu kile cha Isaya 42 mstari wa 22, waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 mstari ule wa 8b. Ili nisikuache ninaposema mstari B, ni mstari ambao ndani ya mstari mmoja kuna sentensi mbili. Wataalamu wa lugha wanafahamu sentensi inakamilika kwenye nukta. Kwa ukisoma ndani ya mstari mmoja kwenye Biblia alafu kakutana na nukta lakini bado mstari unaendelea, maana yake ile ni sentensi ya pili, ni mstari B kwenye hilo andiko ambalo unasoma. Kitabu kile cha Isaya mlango ule wa 42 mstari wa 22, maandiko yanasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 mstari ule wa 8b anasema, kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa kusudi hili Yesu mwenyewe alidhihirishwa ili avunje hivyo vifungo, afungue hayo magereza, aondoe huo uteka ambao adui ameuweka katikati ya maisha ya watu. Haijalishi ni kifungo cha aina gani, haijalishi ni uteka wa aina gani, haijalishi ni gereza la aina gani, lakini maandiko yanasema kwa kusudi hili Yesu alidhihirishwa ili azivunje hizo kazi za Ibilisi. Kwa nazungumza hapa kwa habari ya watu walioibiwa, watu waliofungwa, watu waliotekwa, ni mateka wa yule adui, wanatumikishwa pasipo hiari yao, wanafanyishwa mambo ambayo kwa kweli wasingekubali kuifanyishwa mambo hayo. Watu ambao wamefungwa na nguvu za magonjwa, watu ambao wamefungwa na roho ya tamaa, watu ambao wamefungwa na roho za mauti, watu ambao wanaonewa na dhambi za yule adui shetani. Ndio watu ambao ninazungumza nao jioni ya leo, kokote pale walipoungana na sisi. Biblia inasema Yesu kazi yake ni kuvunja hizo kazi za yule adui. Siku moja, nianzie hapo, nikiwa hospitalini KCMC, nilipangwa kama mchungaji wa zamu wa wodi ya wagonjwa watu walioko mahututi, ICU. Sasa jioni moja ninaelekea kanisani. Kanisa la KCMC lipo karibu kabisa na mlango wa emergency. Kwa hiyo unapita emergency unaingia kanisani. Yalikuwa ni majira kama ya saa 2 hivi usiku. Wakati naelekea kanisani, ghafla nikasikia ambulance inakuja. Nikasimama kuona ni kitu gani. Mgonjwa yule, nikaona ambulance imesimama na kitanda kikasogezwa haraka haraka. Mgonjwa anashushwa kwenye ambulance, anawekwa kwenye kitanda. Haikunisumbua kufahamu aina ya mgonjwa kwa sababu ya sare aliyokuwa ameivaa. Ni mfungwa, kwa hiyo alikuwa amevaa sare za magereza. Ameletwa hospitali. Kwa hiyo nikamwangalia, yuko kwenye kitanda, lakini kitanda kilipokuwa kinashushwa nikaona askari mara moja amefungua pingu, kubadilisha ile pingu kutoka kwenye kitanda kilichomleta kile cha kwenye ile gari. Alipolazwa kwenye kitanda cha wagonjwa, pingu ikarudishwa kwenye kitanda, akafungwa tena pale. Kitanda kikaburuzwa, kikaingizwa ndani. Wakati naingia kanisani, Mungu akanipa ile picha kuitafakari maisha ya yule mtu na hali yake jinsi ilivyo. Kesho yake kwenye zamu ya saa 2 asubuhi ninatembelea wagonjwa kanisa langu. Napopewa ile wodi ndo usharika wako, nawatembelea washarika wangu. Na mbaya zaidi, 99% ya washarika wangu ni watu ambao wapo kwenye mashine. Kwa wakati mwingine huwezi kuongea naye chochote. Unapita, unafanya maombi, unamtamkia amani, unamaliza, unaondoka. Kwa hiyo wakati nimepita ile zamu ya asubuhi nikakutana na yule bwana. Na haikunisumbua kwa sababu tayari nilishamuona jana yake wakati ameletwa. Fikiria yule bwana yuko ICU, amewekewa mashine mpaka za kupumulia, anakoroma, hajiwezi kwa kitu chochote. Lakini bado kwenye kile kitanda alipigwa pingu mkononi na ikafungwa kwenye kitanda. Na mlangoni alisimama askari wa magereza anamlinda. Pale Mungu akaanza kunipa ufunuo wa hiki ninachokizungumza wiki hii hapa. Jambo la kwanza ni mfungwa. Haijalishi alionewa wakati anaingia kwenye hicho kifungo au alifungwa kwa makosa yake, lakini madamu ni mfungwa, ni mfungwa tu, hana jinsi. Maana kuna watu wako kwenye vifungo kwa kweli kabisa walionewa, hawastahili kuwepo magerezani, lakini tayari yupo gerezani. Kuna watu wapo magerezani kwa sababu ya mambo walioyafanya wao wenyewe, wanastahili kuwepo pale. Hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho kuna watu wamepelekwa gerezani na adui, kwa kweli kabisa hawastahili kuwepo katika hilo gereza. Kuna watu wanatoili, hawastahili kuenya kwenye hiyo laana, hawastahili kukaa kwenye hiyo roho ya umaskini, lakini kwa sababu ni kifungo ambacho amepelekwa kwa kujua, kwa kutokujua, ni mfungwa japokuwa anatembea. Kwa hiyo likanipa kutafakari hilo la kwanza, huyu ni mfungwa. Sasa amefungwa kwa sababu gani? Sijui. Jambo la pili, ni mgonjwa, anaumwa, hajitambui, hawezi kufanya kitu chochote. Na nilipouliza nikaambiwa huyu amepata mtikisiko wa kichwa. Walikuwa wametoka kufanya kazi, kuna utaratibu wa kuruka kushuka kwenye magari yao. Yeye akasimama juu ya bomba akaruka, akaanguka vibaya, akapiga kichwa chini. Kwa hiyo hajitambui, anakoroma, mashine ziko mdomoni, mashine ziko puani, anakoroma. Kwa hiyo ni mgonjwa, anaumwa, hawezi kufanya kitu chochote. Lakini jambo la tatu, pamoja na hali aliyokuwa nayo, bado amefungwa pingu na ipo kitandani. Nikaa najiuliza sasa, jamani, wanamfunga nini? Mtu mwenyewe huyu hapa anatoroka aende wapi?
Atatorokeje? Hali yake hii, hajitambui, hatembei, haongei, hana fahamu, lakini bado pingu imefunga maisha yake, bado yupo amefungwa kitandani. Jambo la tatu la ajabu, askari alisimama mlangoni kumlinda, yupo ndani. Nikafanya maombi nikaondoka. Nilipokuja zamu ya usiku nikamkuta askari mwingine, yule amebadilishwa, ameletwa mwingine, amesimama mlangoni, anamlinda yule bwana. Alikaa zaidi ya wiki ICU, pingu iko mkononi, hajitambui, na bado askari anamlinda. Hakuna kutoka kwenye hicho kifungo, hakuna kutoka kwenye hilo gereza, huna namna ya kutoka. Nazungumza na watu ambao kwa namna moja au nyingine, kwa kweli kuna mahali ambapo umekamatwa, kuna mahali ambapo umefungwa, yamkini hujui, lakini shetani amekuwekea maajenti, hakuna namna ya kutoka. Umejaribu maombi, bado shetani amekufuata. Umejaribu kufanya hivi, bado shetani amekufuata. Ni mfungwa, hata kama unapita kwenye ugonjwa, lakini bado kuna kifungo ambacho kimekukamata kwenye hilo jaribu. Hakuna kutoka, hakuna kuondoka hapo mahali ulipokuwa. Na wataka watu wa design hiyo ndio ambao Biblia inasema Yesu amedhihirishwa ili avunje hizo kazi zilizopandwa ndani yao, ili avunje hiyo roho iliyopandwa ndani yao. Siku moja nilikuwepo mahali kwenye huduma, alafu nikaa namwombea binti mmoja. Yale mapepo yakaanza kupiga kelele. Baadaye yule binti nikaambia watu wengine, nipisheni niachene naye. Sina desturi ya kuhojiana na mapepo, lakini nitaka kujua ni kitu gani ambacho kimesababisha mateso kwa yule binti. Maana nilimwombea siku ya kwanza, nikawaachia wana maombi, nikamwombea siku ya pili, nikawaachia wana maombi, nikamwombea siku ya tatu, siku ya nne nikamwambia niachieni huyu mtu. Nikakaa naye ndani. Nikauliza yale mapepo, mna kusudi gani juu ya huu mwili? Kitu gani kilichowapa uhalali wa kumtesa huyu binti? Yakasema huyu binti kuna kitu ambacho anacho. Familia yao wote ni masikini, wako vijijini, wote ni masikini. Ni binti aliyekuja kufanya kazi nyumbani kwa mtu, ni masikini wote nyumbani kwao. Mama yake alipomzaa huyu binti alimpeleka kanisani kwa mchungaji. Alafu mchungaji alipomwombea akamwambia, wewe Bwana amekuteua kwa ajili ya kuwatetea familia yenu. Kakiwa katoto kadogo kabisa, kamezaliwa kabla ya kubatizwa, kalipelekwa kwa mchungaji, mchungaji akakatamkia hayo maneno. Familia ni masikini, wamefungwa na roho ya umaskini, wamekandamizwa, wameonewa, wamehenya. Nikamwambia, he, nielezeni. Wakasema kwenye familia nzima huyu peke yake baada ya maombi yale alikuwa na akili kuliko watoto wote nyumbani. Tulimwangalia kesho yake, alikuwa aje kuwa daktari mkubwa sana kwenye taifa hili, na kwa sababu hiyo angeweza kuibadilisha historia ya familia, na huyu pekee ndio aliyebaki msaada kwenye familia. Moja, nikashtuka, nikataka kuelewa vizuri kitu gani ambacho kilifanyika, kwa nini sasa mmezuia? Wakaniambia, mchungaji, huyu alikuwa anasoma, muulize form 4, na ndo mtoto pekee aliyefika form 4, Na alimaliza form 4, alipata division 0. Na akaniambia huyu tulifanya mchezo, tuligeuza meza. Huyu alikuwa apate division 1, muulize tangu ameanza shule mpaka amefika kidato cha 4 kama alishai kupata somo lolote chini ya 90, muulize. Moko kimkoa alishika namba 1. Nekta anakuja kupiga anaondoka na 0, division 0. Division 1 kimkoa aliongoza kwenye mkoa wao. Matokeo ya mwisho akapata 0. Na baada ya kupata 0 kila kitu kikaparalyze kwenye familia. Tumaini lenyewe waliokuwa wamelitegemea kwamba huyu basi tufanye hivi. Na akasema mama yake ameuza kila alichokuwa nacho kwa ajili ya kumsomesha huyu binti. Na sasa tunamtesa na hatutamwachia. Niambia Mungu leo unisaidie hii huduma kidogo. Nikachukua yale mapepo nikaambia mbu kaeni kwanza kwenye hotpot, nikafunga hotpot. Alafu nikaambia we binti amka. Kamrudisha binti, nikamuuliza kwenu mko wangapi? Nikamhoji maswali yale yale. Nilipomwambia hivyo akaanza kulia, akaniambia mchungaji, ni kweli nilifanya mtihani na mtihani matokeo yalitoka ni 0. Mchungaji, mimi nilikuwa wa kwanza kwenye moko kimkoa, nilikuwa wa kwanza. Matokeo yangu yameenda kuwa 0, division 4. Nilipomaliza nikamwambia funika macho, afu nikafungua utipoti langu. Kwa jina la Yesu nafungua utipoti, nyinyi mlio kwenye utipoti njoni tuendelee na story hapa. Wakarudi. Nikaambia ni kitu gani kilichofanyika juu ya huyu mtoto? Muliingieje? Mulipata wapi mlango? Mmoja wakaniambia hii familia ni mateka wetu, tumewafunga. Kwa nini yeye alienda kuombewa kwa mchungaji? Kwa hiyo tumeamua kumtesa na yeye lazima arudi kwenye gereza. Oho, hiyo moja. Nataka mulipata wapi njia ya kuingia kwa huyu binti? Akaniambia mchungaji, ilikuwa ni nyumbani kwao. Watoto wenzake wote walikuja mtaani wakawa wanacheza. Wakati wanacheza walikuwa wanacheza ule mchezo wa kuruka nini? Wa kuruka kamba. Kwa hiyo mtoto mmoja tulihakikisha tumempa kamba akaja nayo. Kwa hiyo wakati wanacheza walitumia ile kamba ya kipepo iliyotoka kwenye madhabahu hizo za huko. Anasema mchezo ulivyoisha akampa ile kamba, akamwambia nenda nayo nyumbani kwenu, alafu kesho utakuja nayo kwenye kucheza. Yule mtoto akaondoka na ile kamba kwenda nyumbani. Alipofika nyumbani, mama yake akamuuliza ulikuwa wapi? Akamweleza tulikuwa kwenye kucheza na kamba na kila kitu na kila kitu. Mama akamwambia hii kamba ndio inakusababisha unakuwa na miguu mirefu ya kwenda kukimbia na kucheza huko. Kesho nitakuonyesha. Kesho ilipofika mchana, wakati anaondoka, mama yake akamchukua, akachukua ile kamba akafunga ile miguu. Akamwambia utabaki hapa. Akasema mama alipofunga ile miguu, na sisi ndo hapo hapo tulipata nafasi, tumefunga, hakuna kusogea huyu. Jiulize, hausiki. Lakini mikono ya mama yake ndiyo ilitumika pasipo kujua, akamfunga mtoto wake miguu, na mtoto huyo ameingia kwenye gereza. Ni mfungwa japokuwa anatembea, ni mfungwa japokuwa anaonekana anafanya kazi. Ilibidi nianze kufanya maombi, na ndipo nilipopata ufunuo, nikamfika nikamwambia Yesu, kwa kusudi hili Umedhihirishwa Jehova, ili uweze kuzivunja hizi kamba, uweze kuharibu hichi kilichofanyika kwa huyu mtoto. Nikamwombea, yale mapepo na ile nguvu ikamwachia. Nikamwambia sasa unatakiwa urudi shuleni. Akaniambia, mchungaji, sina namna ya kurudi shuleni, ila nyumbani kuna kituo cha kurisiti na natamani kweli nikarisiti. Nikamwambia bado hujachelewa, nenda karisiti. Yule binti alienda kwao Musoma, ameenda amefanya mitihani ya form 4 mwaka jana mwishoni, kamaliza. Karisiti, hesabu kapiga A, biology kapiga A, physics kapiga A, kemia kapiga A. Lakini alikuwa anatembea kwenye gereza ambalo lingevuruga kabisa maisha yake. Alikuwa anatembea kwenye kifungo ambacho kwa vyovyote maisha yake yalikuwa yameharibika kabisa kabisa. Ndio maana nazungumza watu walioibiwa. Kuna watu wako hapa, tutaanza kuomba, tutaanza kwenye maombi moja baada ya lingine kwa wiki hii. Kuna watu wako hapa wanatembea lakini hawana mikono, japokuwa unaona wana mikono. Hapa hapa wapo. Kuna watu wana miguu, unaona kama anatembea na miguu lakini hana miguu. Na utamshangaa Mungu sana. Utamshangaa Mungu sana. Kuna watu wanatembea lakini ni misukule, sio yeye. Hujawahi kukaa na mtu anakuambia wewe hujielewi wewe. Unafikiri ameona nini mpaka anasema huyu jamaa hajielewi? Yaani wewe kama hujielewi kabisa, wewe ni nani? Usijielewe kabisa. Unasemaje hujielewi wakati mimi nimevaa nguo, umevaa nguo zako vizuri, unaenda kazi, lakini watu wanasema huyu jamaa hajielewi huyu. Wafungwa wa aina hiyo. Kuna watu wako hapa lakini hauko hapa. Uko mwili tu hapa, lakini ukweli uko kijijini. Na hata nikisema niwaite hapa sasa hivi utashangaa kitu cha ajabu. Nataka kwanza uielewe hii ili tunapoanza kuja kuanza kupiga maombi utaelewa. Kuna watu wako hapa, yani wako Kilimanjaro, wako Mbeya, wako Mwanza, wako Singida kabisa, hawako hapa. Tayari wamefungwa, wapo kwenye magereza, wapo kwenye vifungo. Anatembea utafikiri ni binadamu, lakini si binadamu. Unahitaji jicho la rohoni kutoka kwenye hicho kifungo. Na ndio maana kuna watu wako hapa, kila ukiota ndoto unaiota ndoto ya nyumbani kwenu. Kama uko hapa, kila ukiota ndoto upo mjini, lakini unaota ndoto za kijijini kwenu, ujue tu wewe hauko hapa, wewe upo kijijini, japokuwa ofisini una saini kila siku, unafanya kazi za watu, unapika chakula nyumbani, lakini ujue upo kijijini, hauko hapa. Kama uko hapa, mpunga mkono. Unaota ndoto. Nataka wale ambao una ndoto zako mara nyingi zinakurudisha nyumbani, nyosha tu mkono. Unaona? Wote, hebu angalia mikono yote hii, wakiota ndoto, ndoto zao zinawarudisha wapi? Nyumbani. Kuna vitu vimekukamata na upo nyumbani. Hakuna siku nilisikitika kama nilikuwa namwombea mtu. Niko na rafiki yangu mmoja anaitwa Johansson Kabemela. Tunamwombea binti mmoja mahali. Alafu yule binti wakati tumemaliza maombi anajiuliza, anatuuliza, kwani hapa niko wapi? Anashangaa, kwani hapa niko wapi? Naambia upo kanisani. Anajiuliza kanisa lipi? Amefunguliwa, sio kwamba bado amefungwa, amefunguliwa sasa kwenye maombi. Kanisa lipi? Akili kastaki, tukamuuliza, kwani unafikiri uko wapi? Akatuambia, mimi nipo Lembeni, nyuma ya nyumba ya mama mdogo. Ndo najiuliza hapa niko wapi? Mama mdogo yuko wapi? Tuko naye Dar es Salaam kanisani, lakini yeye yuko Lembeni. Tukaanza kumwelekeza, unamfahamu yule? Yule ni nani kwani? Ambaye yule si bosi wako. Bosi wangu? Mbona mimi nimefungwa, niko pale nyuma ya nyumba ya mama mdogo. Tumemshamuombea, mapepo yamemwachia, lakini anajiuliza alikujeje kujeje Dar es Salaam. Nafsi yake, maisha yake yameibiwa, amefungwa kwenye kifungo. Hapa mjini ni mwili umeletwa kuja kufanya kazi, faida yote inarudi kule Lembeni kwa mama yake mdogo. Ili tulazimi tufanye maombi ya kuua, maombi hatari kabisa, kumshughulikia yule mama mdogo kule Lembeni. Piga kwa jina la Yesu, achia maisha haya. Baada ya muda tukamaliza kumshughulikia mama mdogo, ilibidi tuende ulimwengu wa roho, kama nilivyowafundishaga wakati fulani namna ya kwenda ulimwengu wa roho mpaka nyuma ya nyumba, kumchomoa kwanza huyo binti nyuma ya nyumba Lembeni na kumrudisha Dar es Salaam. Baadaye akasema sasa naona msalaba, nipo kanisani. Lakini kumhoji anakwambia usiku kucha huwa nikiota ndoto, ndoto zangu zinarudisha nyumbani. Kama siko shamba niko nachunga ng'ombe, kama sichungi ng'ombe ninacheza nyumbani, kama sichezi nyumbani ninafanya kazi fulani nyumbani. Yupo hapa kimwili, lakini kikweli ni mateka wa kiroho. Maandiko yanasema watu hawa ni watu walioibiwa. Wameibiwa mikono yao, wameibiwa miguu yao, wameibiwa baraka zao, wameibiwa nyuso zao, wameibiwa uchumi wao, wako kwenye magereza mazito. Biblia inasema shetani amewafanya kuwa mateka wake, na kwa sababu hiyo wanatumikishwa pasipo kujua. Na Yesu amedhihirishwa ili azivunje zile kazi za shetani. Sema kwa jina la Yesu aliye hai, gereza lolote, vifungo vyovyote, kila uteka ulionikamata leo, ninakataa kutumikishwa, ninakataa kuonewa, ninakataa roho ya mateso juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Wafungwa wa kiroho. Kuna watu hapa, mko hapa hamjui tu, mmeibiwa kuliko maelezo. Siku moja nilikuwa nakaa kwenye nyumba fulani, alafu kila nikiweka hela asubuhi nikiamka nakuta imepungua. Sasa siku moja nikamwambia mama, unachukua hela kwenye pochi yangu? Ni wewe umechukua? Mke wangu naye anashangaa, kwani ulikuja na hela? Naambia ndio, kulikuwa kuna shilingi kadhaa kwenye pochi. Sasa akili inaniambia labda nilihesabu vibaya au ni kitu gani ambacho kilitokea kwenye hizi fedha. Sasa siku moja nikapewa na mtu sadaka ya ujenzi barabarani, alinipigia tukakutana, akanipa shilingi milioni 1. Nikaihesabu ni shilingi milioni 1 kamili. Sasa ni jioni nikaenda nayo nyumbani, ile asubuhi nikienda ofisini nikabidhi. Sasa nilipofika nyumbani nikamwambia mama, hebu hesabu hii hela. Mke wangu akahesabu ni shilingi milioni 1. Nyumba za kupanga hizi. Nikaweka kwenye kabati ile hela. Asubuhi kwa mko imelambwa 50,000, haipo. Haipo. Nikawaza nikasema, labda tunapotoka ni nani anayegusa hizi hela? Lakini chumbani kwangu hakuna anayeingia.
Niko na mke wangu. Unaweka 50,000 unakuja kukuta shilingi 30,000. Kwa mara ya kwanza narudi kwenye huduma nimechoka, napuuza, nachukulia ni mambo ya kawaida kabisa. Kwa hiyo ilipovutwa ile shilingi 50,000 ndani yangu nikaanza kusikia kitu kinaniambia, mchungaji unaibiwa. Nikasema oho, nyumba ya shetani mwenda wazimu kaingia. Aliyekuja kulamba za kwangu za madhabahuni, huyo ni mwenda wazimu, kaingia mahali ambapo hapajui. Nikawaita watu wote ndani, nikawaambia jamani, nataka mniambie ukweli. Kuna mtu yoyote anayechukuaga hela ndani kwangu? Labda inawezekana hatupo nyinyi vijana hapa, inawezekana mlishatafuta ufunguo wa kwenu wa kuingia chumbani kwangu, mnachukua hela. Kuna mtu yoyote anayechukua? Kila mmoja akashangaa. Naambia nasema kwa sababu nataka nifanye maombi. Nazungumza ni wengi sana. Unaweka hela unakuta hazipo au zimepungua. Na jamaa wachukui zote ili usishtuke, wanalamba kidogo kidogo ili usije ukashtukia. Naambia Mungu uishivyo, mkono wowote uliochukua hela ya kwangu mimi, umeiba chochote kwenye maisha yangu, ninaukata na upanga wa moto. Ninaukata na upanga wa moto. Na kuanzia leo sitazificha, nitazianika kweupe kabisa. Atakaye kuja kuchukua huo mkono, ninaukata na upanga wa moto. Kesho yake asubuhi natoka, namuona mama mmoja anachota maji nje kwake. Alipoona gari yangu inakuja, nikaona kama ameacha yale maji, akakimbia kukimbilia ndani. Sasa akati anakunja kona kwenye mlango, nikaona kama yule mama ameanguka. Kwa hiyo nilipofika pale nikasimamisha gari, lakini bado aliingia ndani na mlango ukafungwa. Sasa ni jirani yangu kweli, ibidi nipite tu kimya kimya. Japokuwa hatuja mazoea sana, hatufahamiani sana, ila ni njia ambayo napita kuona waona. Niliporudi jioni, napita namuona kwa mbali amefungwa POP kwenye mkono. Na kuanzia siku ile mimi ni Mchaga, sijapoteza hata sumuni iliyotobolewa katikati, haijawahi kutoboka, haijawahi kupotea. Hata suruali ikitoboka kabla haijafika chini tayari ulimwengu wa roho umeshaniambia Mangi, kuna shilingi inadondoka kutoka mfukoni. Haijawahi kupotea. Sema kwa jina la Yesu, mkono wowote uliohusika kuiba baraka zangu, kuiba fedha yangu, kuiba utajiri wangu, kuiba elimu yangu, leo kwa jina la Yesu ninaukata, ninaukata, ninaukata kwa upanga wa moto, kwa upanga wa moto, kwa upanga wa moto. Malaika wa Bwana, kamateni sasa hiyo mikono ya uharibifu iliyonigusa, inayohusika na mateso yangu, leo ninaukata kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako ndo tunaanza kidogo kidogo hivyo mpaka Ijumaa kitaeleweka. Na hakuna kuwaonea huruma wiki hii. Wiki hii hakuna kuwaonea huruma kabisa. Maana Biblia inasema ni haki yetu kuwalipa mateso waliotutesa. Ni haki yako kuwalipa mateso waliokutesa, ni haki yako kabisa. Maandiko yanasema kuwalipa. Na Biblia inasema kikombe walichochanganya watakinywea wenyewe. Walichanganya kwenye ndoa, watakinywea wenyewe. Waswahili wanasema ukilikoroga lazima ufanyeje? Lazima ulinywe. Na shetani, mapepo, maajenti wake lazima walinywe. Gereza walilokufunga wataingia wenyewe, wataingia wenyewe. Ni zamu yao kwenda gerezani. Biblia inasema walikunja migongo yako wakapita juu. Wiki hii ni zamu yako kupita juu ya migongo yao. Unaamka nusu saa unajinyosha, mgongo unauma, kiuno hakifai, unajinyosha. Wiki hii ni zamu yao katika jina la Yesu aliye hai. Tutawakanyaga wao. Yaani walituzoea kutugeuza kama chapati. Wiki hii kaanga chapati uiunguze kama chapati ya Kichaga. Maana kuna tofauti kati ya chapati ya Kichaga na chapati ya Kisambaa. Watu wa Tanga wanajua. Chapati ya Kichaga kwanza haiwezi kukamilika hilo duara vizuri, maana mama anakaanga chapati akiwaza ng'ombe, akiwaza duka, akiwaza biashara. Haiwezi toka bila kuungua kidogo upande mmoja, lazima iwe na kiusizi usizi kidogo hivi, maana mama ana mambo mengi. Chochote walichokifanya lazima tuwalipe kwa jina la Yesu aliye hai. Waliiba, watarejesha na riba kwa jina la Yesu aliye hai. Walikuzuia, watakuwa wa kwanza kukusaidia, kukuonyesha njia iko wapi. Kuna mtu anaweza akafikiri anakuzuia, my God, kumbe anakuonyesha njia. Anaweza akafikiri labda anazuia usifanikiwe. Nitakupeleka kwenye watu hao, nitakupeleka kwenye mambo mengi sana. Hao wanaoota ndoto tutawapeleka. Kwa nini wanaota hizo ndoto? Na utaona hizo kazi za adui zinavyowatesa kupitia huo mlango wa ndoto. Kwa nini wanafanya jambo hilo? Na Mungu ana makusudi. Na usidharau kabisa, usidharau kabisa vitu vya design hiyo. Kwenye vitu ambavyo mimi sividharau ni ndoto inayopita kwenye maisha yangu. Juzi tukiwa India, ile siku ya mwisho ambayo tunataka kusafiri kurudi, hii nitaizungumza zaidi Ijumaa wakati tunamuua, wakati tunapiga hiyo roho ya mauti. Mke wangu akaniambia, mchungaji, usiku wa leo nimeota ndoto. Hapo tunajiandaa, tunasubiri jioni ifike tuje tuchukuliwe tupelekwe airport. Akaniambia nimeota ndoto, tulikuwa kwenye ndege, alafu ile ndege ikapata itilafu tukiwa angani. Anasema wakati ile ndege inaanguka, rubani ameshatuambia sasa kila mtu ajiandae, tumejaribu kuokoa, tumeshindwa. Ukanishika mkono ukaniambia Mungu hatatufanya kuwa mawindo ya adui. Akaniambia ndege ikaanguka baharini. Lakini nikajikuta ilipoanguka baada ya muda fulani kuja kujiona, nikajikuta tuko airport ya Dar es Salaam, lakini tupo wawili peke yetu. Nikajua shetani kuna kitu anachotuibia hapa, kuna kitu ambacho ametuandikia, kuna gereza linaloitwa mauti, anataka kutuingiza kwenye hii mauti. Nikamwambia mke wangu tuombe. Na akasema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tuliandikiwa mauti, lakini Jehova hutatufanya kuwa mawindo. Kama Ibrahimu aliomba akaishia njiani wakati wa Sodoma na Gomora, mimi Mungu ninawakomboa na kuwanunua abiria wote walioko kwenye ndege nitakayotumia kutoka hapa India kurudi nchini Tanzania. Hakuna mauti, hakuna kifo, hakuna chochote. Na Mungu uliye hai, madamu na watumishi wako, umetupa mamlaka kukanyaga nge na nyoka. Ewe mauti sikia, ewe bahari sikia, huwezi kutugeuza kuwa mawindo ya yule adui. Nikamaliza, tukaanza safari. Tumekuja mpaka Ethiopia. Tumefika Ethiopia, tumebadilisha ndege, tunaingia kwenye ndege ya kuja Dar es Salaam. Wakati tumeingia kwenye ndege, lile neno likajirudia ndani yangu.
Mungu hutatufanya kuwa mateka wa yule adui. Nikasimama nikashika ile eneo la kuweka mabegi, nikasema Mungu, uteka wowote, chochote adui alichokiandika kilichopo kwenye hii ndege, ninaamuru kwa mamlaka ya damu ya Yesu ya kwamba abiria wote nimewanunua kwa damu ya mwana kondoo, na kwa sababu hii Yesu umedhihirishwa ili kuvunja nguvu ya mauti iliyoko kwenye hii ndege. Tukakaa kwenye ndege. Ndege ikaanza kutoka, ile inashika runway. Dereva na rubani akaisimamisha ile ndege. Kasikia kama anakoki moto injini, anazikoki moto. Baadaye tangazo likatokea, kuna typing, kuna error iliyoko kwenye injini ya ndege. Ndege ikarudishwa mpaka pale tulipopakilia, tukashushwa abiria wote. Tulikaa masaa 4 Addis Ababa kusubiri ndege nyingine kuja kutuchukua. Fikiria, ningedharau hiyo ndoto, ningesema ni mang'amng'amu ya usiku tu. Alafu ile era iliyotokea kwenye injini ikatokea tukiwa wapi? Angani. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatokea? Kwa sikumsemesha mke wangu, hata na tatizo hilo tumekaa muda mrefu sikumsemesha. Tulivyotua Dar es Salaam nikamkumbusha, nikamwambia Mungu hajatufanya kuwa mawindo ya yule adui. Akashangaa, nikamwambia ulinieleza ndoto, angalia kilichotokea Addis Ababa. Tungezarau leo tusingekuwepo hapa Dar es Salaam. Ghafla tukajikuta machozi wote yanatutoka. Sikiliza, kuna vitu vinakutokea kama ndoto, lakini kwa kweli zinaashiria kuna gereza, kuna kifungo, kuna chochote ambacho kimeandikwa juu yako. Sema kwa jina la Yesu, chochote kilichonuizwa, kilichokusudiwa, kilichoandikwa juu ya maisha yangu leo ninafuta kwa damu ya Yesu. E Mungu uliye hai, hautanifanya kuwa mawindo ya huyo adui, hautanifanya kuwa mateka wa huyo adui, hautanifanya kuwa mateka wa roho za magonjwa, wa umasikini. Kila gereza ambalo nimefungiwa ndani yake leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ewe gereza, ewe kifungo, ewe mauti, ewe uharibifu, sikia neno la Bwana leo. Ninainywa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, nayo ni moto, nayo ni moto, kwa jina la Yesu. Watu walioibiwa na kufungwa. Kesho tutaanza kushughulikia wizi mmoja baada ya mwingine. Kwambia kuna watu wameibiwa matumbo yao na ni vitu vya ajabu kabisa. Kuna watu hawazai, si kwamba hawazai, wana matumbo, wana vitambi, lakini ukweli hawana matumbo kabisa. Kuna watu wameibiwa hela zao, kuna watu wameibiwa miguu yao, kuna watu wameibiwa macho yao, na Biblia inasema wana macho ya kutazama lakini hawaoni. Wenzako wanaona, we huoni. Wenzako wanaona biashara, we huoni. Na adui amefanya kujauza. Na nitakupa mifano na tutaomba. Leo nitaka nikuanzishie hapo kwanza ili kesho uweze kujiandaa vizuri. Ninaomba usimame. Weka mikono yako kifuani. Nataka kwenda kuomba kwa ajili yako, nikuruhusu tukutane siku ya kesho. Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu, Simba wa kabila la Yuda, Wewe yule jana, leo na hata milele, niko ambaye upo, uko mahali hapa. Ee Mungu, unajua gereza lililomkamata dada huyu, lililomkamata mama huyu. Unajua gereza na kifungo kilichofunga maisha yake. Unajua wizi uliofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Na kwa sababu hiyo mtoto wako anasafa, anatoili, anahenya kwenye maisha anayopitia. Baba, haijalishi ameungana nasi kwa njia ya YouTube, haijalishi ameungana nasi kwa njia ya television, haijalishi ameungana nasi kwa njia ya radio. Baba, ninaituma damu yako, huyo aliyekaa hapo jikoni, hicho kifungo na kimiminia damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Waliofungwa miguu yao, waliofungwa mikono yao, waliofungwa macho yao, waliofungwa matumbo yao, waliofungwa kwenye ulimwengu wa roho, wako kwenye magereza. Baba, ninaalika damu yako ipite na kwenda kuwafungua. Wako waliofungwa na nguvu za magonjwa, wako waliofungwa na roho za madeni, wako waliofungwa na umaskini. Nami kwa mamlaka ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, ninaituma damu yako ikutane nao. Nenda kawafungue kamba moja baada ya nyingine, kifungo kimoja baada ya kingine. Kwa sababu hii Yesu ulidhihirishwa ili uzivunje kazi za mapepo, ili uzivunje kazi za majini. Dhihirika Yesu kwa mtu huyu, dhihirika kwa mama huyu. Nami ninavunja kazi za mapepo, ninavunja kazi za majini, ninavunja kazi za kichawi. Kila aliyekuja mahali hapa, kwa damu ya Yesu msaidieni, msaidieni hapo juu asije akaanguka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aliyeingia hapa, aliyefungwa na mauti, aliyefungwa na magonjwa, aliyefungwa na roho za mapepo, enyi mapepo mliowafunga watu wa Mungu, sikia neno la Bwana. Yesu anadhihirika juu yako. Ewe nguvu za giza, ewe pepo uliyekaa ndani ya huyo mtu na kumtesa, Yesu mwana wa Mungu aliye hai anadhihirika ndani yake. Ewe ugonjwa, ewe kensa uliyekaa ndani yake, Yesu anadhihirika ndani yako. Yesu anadhihirika ndani yako. Yesu anadhihirika ndani yako. Nami ninavunja hiyo kazi, ninaivunja, ninaivunja. Kama mnaweza msogezeni, mlete, msogeze. Ninavunja kazi za mapepo, ninavunja kazi za majini, ninavunja kazi za uchawi. Yoyote aliyefungwa kwa kifungo chochote, aliyefungwa kwa kifungo chochote, Yesu anadhihirika ndani yako. Henye nguvu za giza, henye uchawi, henye mauti, Yesu anadhihirika ndani yenu. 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 Nami ninaamuru moto, nami ninaamuru moto, nami ninaamuru moto, nami ninaamuru moto. Lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie. Msogeze dakika moja hapa. Lazima mwachie, lazima mwachie. Yesu anadhihirika, anadhihirika mahali hapa, anadhihirika mahali hapa, anadhihirika mahali hapa. Enyi mauti, enyi kazi za adui, enyi nguvu za kuzimu, enyi nguvu za kuzimu. Kwa sababu hiyo Yesu anadhihirika mahali hapa, Yesu anadhihirika mahali hapa, Yesu anadhihirika mahali hapa, Yesu anadhihirika mahali hapa. Nami ninavunja hizo kazi zenu kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kwa sababu hiyo Yesu alidhihirika ili avunje hiyo kazi iliyoko ndani yake, nami ninaivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninavunja. Ewe mauti, ewe mauti, ninavunja kazi yako, ninavunja kazi yako kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Yoyote aliyefungwa, Yesu anadhihirika, Yesu anadhihirika, Yesu anadhihirika kwenye huo ukimwi, kwenye hayo makensa, kwenye huo ugonjwa. Yesu anadhihirika, Yesu anadhihirika, Yesu anadhihirika, Yesu anadhihirika mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yes. Mlete. Yes. Yes, mlete, msaidie, msaidie afike hapa. Msaidie afike hapa. Mvue hiyo miwani isije ikavunjika. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa nguvu za Mungu aliye hai. Mshikeni vizuri asije akaanguka akajigonga. Watu wengine msaidieni mara moja tumalize.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Enyi nguvu za giza mnayemtesa baba huyo, nami ninaamuru damu ya Yesu na moto, ninaamuru damu ya Yesu na moto, ninaamuru damu ya Yesu na moto. Ninawapiga kwa jina la Yesu, ninawapiga, ninawapiga kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza, kila roho za mizimu, mnapigwa kwa jina la Yesu, mnapigwa kwa jina la Yesu, mnapigwa kwa jina la Yesu. Kila pando ambalo Baba hakulipanda ndani ya hii mahekalu, leo mnaaibika, leo mnawaachia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu uliye hai, sante kwa ajili ya watoto wako. Nami Mungu ninaleta sadaka watakazo kutolea jioni ya leo mikononi mwako. Jehova, wakubali, kubali na sadaka zao, kubali na kazi zao, kubali Jehova maisha yao kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami ninaomba ulinzi wa kimbingu ukapate kutembea pamoja nao, ukapate kuwashika watoto wako, ukapate kuwaonekania katika damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi mengi. Karibuni waimbaji kwa ajili ya kutoa sadaka.